Vipi, naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, niko na mrembo Lucy Charles kutoka kwenye series ya Rebecca, na leo tumeungana naye hapa katika shule ya sekondari Saranga iliyopo Kimara jijini Dar es Salaam, na amekuja hapa kwa ajili ya kufanya charity, kutoa msaada kwa watoto ambao wana udhaifu kidogo na wanapitia katika maisha magumu. Mambo uko poa?
Poa. Ya, niko poa, namshukuru Mungu.
Kwanza happy birthday to you.
Thank you.
Alafu cha pili umependeza.
Asante.
Nani amekupendezesha hivi leo?
Okay, nimevalishwa na Nati Taylor ambaye ni designer anayekuja kwa kasi, kwa hiyo nimempa nafasi aweze kunivalisha.
Mara nyingi tumezoea kwamba mastaa wakiwa na birthday parties huwa wanatafuta sehemu kama ma Element hivi wapi wapi, wanaweka mapombe manini wanapati. Kwa nini kwa Lucy imekuwa tofauti, amekuja kufanya charity kwenye shule hii?
Nahisi tu ni kila mtu ana kipaumbele cha kitu chake. Kwa mfano mimi nimeona ni bora nisherehekee birthday yangu na watoto wenye uhitaji, sababu wao kutoka kwenye jamii ndio wameweza kunifanya mimi nikasimama hapa. Na mimi pia nimesoma katika mazingira hayo. Kwa hiyo hicho ambacho ningeweza kwenda kupata, nimeona ni bora nije ni mtengeneze mtu mkubwa baadaye, sababu elimu ndio ufunguo wa maisha, na anapoweza kusoma akiwa yuko comfortable anaweza kuperform vizuri. Kwa hiyo kwa nilivyochangia, naamini pale inaweza ikaleta mabadiliko na ikaweza kufungua dunia kwa watoto hawa.
Lakini pia nimeambiwa kwamba kuna changamoto nyingine ambazo umekutana nazo hapa. So far una mpango gani wa kudeal na hizo changamoto?
Changamoto kubwa kabisa ambayo imenigusa na inahitaji utekelezaji wa haraka ni kuhusu yule mtoto Beyonce. Ana tatizo la sikio, maana hawezi kusikia vizuri, lakini pia ana tatizo la kutoona vizuri. Na hata kusimama hawezi, anakuwa ana shake. Kwa hiyo hilo nimelichukua na nahisi naenda kulifanyia kazi kwa uharaka zaidi. Yes, ni changamoto kubwa. Ingawa kuna changamoto zingine, kama wanafunzi wengine bado wapo, hawana uniform, hawawezi kupata nauli ya kufika na kurudi, lakini tuanze kwanza na hili la afya. Yes.
Mimi naamini Dar es Salaam kuna shule nyingi sana, lakini kwa nini imekuwa Saranga Secondary?
Saranga Sekondari walinipigia simu, wakanieleza kuwa kuna changamoto hizi na hizi. Na Mungu kama alijua, sababu ilikuwa tayari imeshafika birthday yangu, nikaona hichi kitu nitaenda kukifanya siku ya birthday yangu, ikiwa ninafurahia na ninamshukuru Mungu kwamba nimeweza kuona tena mwaka mwingine wa maisha yangu. Kwa hiyo nikaona nibebe kidogo nilichojaliwa, pia nije nisikilize wao, yani niwasikilize tukiwa tunaonana kwamba kuna changamoto gani tena ambazo tunaweza tukazitatua au tukatafuta namna ya kuzitatua.
Kuna mtu ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Wasafi Digital, anaweza akasema huyu mbona anajionyesha na show off, kwa nini ameamua kwenda kutoa msaada alafu ameita media na nini na nini. Hivi mtu kama huyo ukisikia anazungumza kauli kama hiyo unaweza kumwambia nini?
Kwanza nampa pole sababu bado hajaelewa kuwa mimi nafanya hivi sababu mimi ni kioo cha jamii. Kuna watu nyuma wengi ambao wananitazama, ambao ninawa inspire, na wengine wanajifunza vingi sana kutoka kwangu. Kwa hiyo hivi nilivyofanya, kuna mwingine ana kitu lakini hajawaza kwamba naweza nikatoa hichi nikawa msaada kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naweza nikawa njia au nikafungua mioyo ya watu wengine kutoa. Kwa hiyo nisipofanya kuonesha hivi, jamii itaona vipi? Lazima waone, alafu tukumbushane, maisha yaendelee.
Una wito gani sasa kwa wasanii wenzako wengine ambao mpo kwenye industry pamoja?
Ninachotaka kuambia wasanii kwamba jamii ndio inatufanya tuwe mastaa. Jamii ndio inatufanya tuweze kuonesha vipaji vyetu, sababu wanavyoendelea kununua kazi zetu tunapata nguvu, tunaendelea kupata pesa ya kutengeneza kazi zingine. Tusisahau jamii, tunavyopata turudishe, hata kama ni kidogo, lakini huwezi jua umebadilisha maisha kiasi gani ya mtu uliyempelekea. Kwa hiyo tuikumbuke jamii, tufanye yote, lakini jamii ndio kila kitu.
Thank you for your time.
Thank you too.
Tumefurahi sana na tumempokea vizuri dada Lucy, amekuja kwa ajili ya watoto wetu ambao wameishi kwenye mazingira magumu. Tumefurahi sana kwa sababu anaonyesha kwamba ni msanii ambaye anashughulika na jamii na vile vile anaionekana kwamba anaijali jamii kama jinsi ambavyo ameweza kuwajali hao watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa kweli amewasaidia kikubwa sana na ameweza kutupromise pia hata yule Beyonce ambaye anaonekana kwamba anaumwa, ana shida ya uono na masikio, Licha ya kwamba na matatizo yote aliyokuwa ameweza kuyafanya, ni mtoto ambaye anaonekana anafanya vizuri na ameweza kufanya mtihani wake wa kidato cha pili na kufaulu, na amepromise kwamba atafuatilia matibabu yake mpaka ili aweze kupona, aweze kuendelea vizuri na masomo yake.
Wanafunzi wale Beyonce na Doris wana shida kiuchumi, tuseme wazazi wao hali zao ni duni sana, kwa hiyo hawana vifaa vya shule kama mabegi, viatu, uniform. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto, na hata nauli wanashindwa kufika shuleni kila siku kutokana na ukosefu wa nauli. Hivyo mara nyingi walimu tumekuwa tukichanga hela ili kuwasaidia. Sasa tunashukuru kwa kweli kwa sababu tumepewa hata na nauli leo.